Ghafla Mariamu akahisi kuishiwa na nguvu mwili mzima, hadi simu ikamponyoka kutoka sikioni mpaka chini. Alafu akageuka kumtazama mdogo wake Tumaini, na kisha akageuka kumtazama mlezi wao Farhan, ambapo Farhan pia alibaki amesimama akimshangaa Mariamu. Wakati huo ikiwa tayari geti ameshalifungua. Punde si punde Farhan alishtuka mara baada ya kusikia sauti ya kilio kutoka nje ya geti. Hivyo ikabidi ageuke kutazama, na ndipo alipogundua kuwa sauti hiyo ya mtu anayelia inatoka nyumba ya tatu kutoka hapo nyumbani kwao. Wakati huo Mariamu akawa ameinama chini, amejishika mikono juu ya magoti na kuanza kulia kwa uchungu sana bila ya kutoa sauti, huku Tumaini akiwa ndo anazidi kulia kwa sauti ya juu zaidi, hali ambayo ilizidi kumchanganya Farhani. Hivyo ilibidi amsogelee bosi wake Mariamu na kuanza kumuuliza, "Madam, kwani kuna nini?" Mariamu baada ya kujibu ndo kwanza akaanza kulia kwa sauti ya juu zaidi. Hivyo ikabidi Farhani amshike bosi wake huyo na kusaidia kutembea naye, akampeleka mpaka ndani, na kisha yeye akatoka tena nje kurudi pale barazani. Kisha akaanza kumuuliza Tumaini, eti Tumaini, kwani kuna nini? Mbona mnanichanganya sasa? Naona tu wenzangu ghafla wewe unalia, mara madam na yeye ameanza kulia. Pia nyumba ya tatu huko si mnasikia wanalia? Mimi mnanichanganya kwa kweli. Hebu niambie kimetokea nini? Tumaini akakaa chini huku akizidi kulia kwa uchungu na kusema,
Shemeji ametuacha sisi. Shemeji jamani. Wewe shemeji wewe.
Farhani akanyamaza kimya kwa kupigwa butwaa, na kisha akakaa chini na kumkumbatia Tumaini, akawa anambembeleza. Punde si punde gari la Ivani likaingia ndani moja kwa moja kwa sababu geti lilikuwa wazi. Alafu akateremka Ivani pamoja na mdogo wake Silvester, huku ikiwa Ivani anauliza katika hali ya hofu, Farhani, hivi kuna nini? Mbona kama hapo nyumba tatu kuna msiba hivi eh? Mara Silvester akamwambia Ivani, kaka, yaani sasa unauliza mambo ya huko nje kwa majirani zetu wakati unaona mamdogo Tumaini analia hapo na mama yule kule ndani analia. Ivani akauliza kwa mshtuko, mama analia? Yuko wapi? Kisha Ivani akafunga mlango wa gari haraka na moja kwa moja akakimbilia kule ndani sebuleni. Akamsogelea Mariamu na kumuuliza kwa upole, mama, nini tatizo? Mbona unalia? Mariamu alipomuona Ivani ndipo alipozidi kulia, hali ambayo ilizidi kumchanganya mno Ivani. Ikabidi arudi tena nje ambako alimkuta mdogo wake Silvester akiwa anauliza katika hali ya kulalamika, sasa mamdogo, mbona husemi? Unalia nini? Ivani akaongea katika hali ya kuchanganyikiwa na kuonekana kuwa ni mtu aliyejawa na hofu. We Farhani, mbona hamsemi? Naona mnalia tu, hamtuambie. Yani hebu tuelezeni kwanza kimetokea nini? Maana hivyo mnavyonyamaza kimya mnazidi kutuchanganya wenzenu. Farhani akajibu kwa sauti ya chini sana bila ya kunyanyua sura kumtazama Ivani wala Sylvester. Bosi, bosi hatunaye tena duniani, Sylvester kauliza katika hali ya mshtuko mno. Yaani baba yetu sisi au? Farhani akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa. Mara wakaona bajaji ikiwa inasimama usawa wa nje ya geti lao. Alafu akateremka Sara ambaye ni mmoja kati ya wadogo zake Mr. Othman. Baada ya Sara kuteremka kwenye bajaji, akajifunika kanga kichwani na kuanza kulia, huku akiingia ndani ya geti la nyumba hiyo, huku akisema,
Kakaangu jamani, kakaangu mwenzenu, wewe kaka, wewe, kaka.
Kilio cha Sara ndicho kilichopelekea hata Sylvester kuanza kulia. Sara akapitiliza moja kwa moja kuelekea ndani sebuleni aliko Mariamu, huku Ivani akamsogelea mdogo wake Sylvester, akamshika mkono na kusogea naye pembeni na kuanza kumwambia katika hali ya unyonge, usilie Sylvester, sawa mdogo wangu, ikaze, hii ni mipango ya Mungu. Sylvester akamjibu kaka yake katika hali ya uchungu mno, huku akizidi kulia.
Siwezi kaka, siwezi mimi na baba.
Ivani akamkumbatia mdogo wake Sylvester kwa unyonge mno, na yeye akaegemea ukuta huku machozi yakimtoka bila ya kulia. Baada ya dakika chache akafika Tina pamoja na Grana ambao ni wasichana wa kazi za ndani wa nyumba hiyo. Tina na Grana wote walishtushwa na hali waliokuta hapo nyumbani, ambayo ni tofauti na vile ambavyo wao walikuwa wameacha. Hivyo iliwabidi wamuulize Farhani, na Farhani akawapa taarifa ya msiba wa bosi wao Mr. Othman. Tina na Grana kwa masikitiko walibaki wamesimama pale wakiwa na nyuso za huzuni. Lakini ghafla Tina, Grana, Tumaini, Farhani, Sylvester na Ivani walishtuka mara baada ya Vaileti kuingia ndani humo, huku akifuta machozi na kusema kwa sauti ya juu akiwa ni mwenye jazba. Na nyuma yake kuna rafiki yake aitwaye Agnesi. Yuko wapi huyo mwanamke aliyekosa haya? Yuko wapi nauliza? Agnesi akamwambia Vaileti, shoga yangu umefiwa wewe jamani, hebu turudi kule msibani bwana. Vaileti akamnyoshea kidole Agnesi huku akimwambia kwa hasira, Agnesi niache, nitakupiga. Sijakuita wala sijakwambia unifate huku. Mara Mariamu na Sara walitoka nje wakasimama pale barazani. Hapo ndipo Vaileti alipoanza kusema, ehe, wewe ndio niliyekuwa nakutafuta, muone sura ilivyomshuka. Haya, umefurahi sasa mume wako alivyomuua wifi yangu, si ndio eh? Mariamu akajifuta machozi na kusema katika hali ya mshangao, Vaileti, unaongea nini? Mbona mimi sielewi?
Violet akamjibu kwa hasira zaidi, usichokielewa kitu gani? Mwanamke mzima ndoa imekushinda, si ungebaki kwenu sasa, uliolewa ili iweje? Aya, ndoa imekushinda. Leo hii mumeo anaranda mitaani, leo hii mpaka anasababisha mimi kaka yangu analia kama mtoto mdogo kwa sababu ya mumeo. Yaani wewe ukitoka huko nje unaonekana kama ni mwanamke wa maana, kumbe huna lolote. Na ninakwambia bahati yako mumeo naye kafa, la sivyo hey, leo ningewachamba wote, ningemchamba mpaka ajute. Wote wakabaki kimya wakishangaa. Kisha Mariamu akasema kwa upole sana, Agnes, naomba umtoe rafiki yako hapa. Agnes akamjibu Mariamu kwa sauti ya juu sana, naanzaje kumtoa BFF wangu? Kwanza namtoa nampeleka wapi, wakati amekaa hapa au amesimama hapa kwa ajili ya kukueleza ukweli? Wewe mwanamke, ndoa imekushinda mpaka mumeo anatoka nje ya ndoa. Aya sasa amemuua mke wa mtu. Violet akaanza kulia huku akisema kwa manunguniko na uchungu sana,
Na uchungu mimi, naumia sana. Kakangu leo anabaki peke yake kwa sababu yenu. Hivi we dada, mume hakuona wanawake wengine huko mitaani mpaka aje kwa mke wa kaka yangu eh? Yaani ni hisi yangu tu ndiye aliyemuona.
Agnes akaongezea kwa kusema, usilie shoga yangu, jikaze tuwachambe hawa watu wazima vileja. Ghafla Sara alimkamata Agnes huku Mariamu akamrukia Violet. Wakaanza kupigana, purukushani zikaibuka pale msibani.